Doze.
Bana, karibu katika dozi ya Bonatv. Mimi naitwa Saleh Bona, nyuma kamera yuko Maestro Lenzi. Tupo na biharusi mpya mjini bidada Esha Buheti. Bila shaka wengi mna kiu ya kutaka kuyafahamu mengi kutoka kwake mara baada ya kuona harusi imetrend, imekuwa kimya kimya sana. Kwa sababu gani? Shemeji yetu tumemwona mwanasoka. Inawezekana maybe unakaa unajiuliza mbona tulikuwa tunamjua sio huyu? Majibu ya maswali ambayo tumekuwa tukijiuliza sana sasa yanaenda kujibiwa. Mimi naitwa Saleh Bona. Daesha, mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri? Maiki yako ishike hapo akusikie basi.
Niko vizuri.
Uko vizuri? Hongera kwanza mpaka hapa.
Asante.
ATM. Hivi ni muda gani tukiwa umefunga mpaka sasa hivi?
Jumatano mpaka Jumatano. Nahisi nina kama siku 10 I think.
Siku 10.
10, 11.
Ile honeymoon ile ishaisha au bado?
Hem, niache.
Eti tuliona harusi ile, kwa nini ilikuwa kimya? Tukaja tu tukashtuka pap, ndoa imekuja juu.
Ni kwa sababu tuliyahalalisha ndoa, then sherehe itafuata.
Kwa kuna sherehe. Lakini tuliona pia kuna sherehe nyingine sijui ilifanyika Burundi.
Yes, panapo hai.
Tuliona ilikuwa ni nini?
Yule rafiki yangu, unajua mimi ni sikukuu zote huwa nafanyaga kazi. Christmas, New Year. Kwa nikasema nataka kwenda kupumzika Burundi. Nikakata tiketi kabla hata sijajua kwamba nitaolewa. Kwa hiyo sasa nilivyofika kule akaniambia kwa sababu ulifunga ndoa sipo, naomba na mimi nikufanyie kitu kwetu huku. Ya, so rafiki yangu ndo akaamua kufanya vile basi.
Okay, sawa. Turudi sasa kwa shemeji yetu. Kabla kuingia kwenye mahusiano, kwenye ndoa, ni muda gani mlikuwa mko kwenye mahusiano mpaka mkafunga ndoa?
I think kama miezi 8 nahisi tu. Yeah.
Miezi 8. Wengi walikuwa wanafahamu, wanasema kwamba mume wa Esha tunamjua sio huyu.
Ndio.
Ni nini hapa kimetokea ambaye watu wanamfahamu baba watoto wako sio ambaye umefunga naye ndoa?
Ni kwa sababu nimeolewa na mwanaume mwingine.
Kwa hiyo yule umeshaachana naye.
Riziki
Kwa hiyo hii ndoa yako mpya ni ndoa yako ya ngapi?
ya pili.
Ya pili.
Yes.
Wengine walikuwa wanadhani kwamba Daisha haujawahi kuolewa. Hii ndio kwanza ndoa yako ya kwanza. Kwa nini? Na kwa nini labda ya mwanzo haikujulikana sana?
Ni kwa sababu kwanza niliolewa zamani, kipindi hicho hata haya mambo ya Instagram hakuna, 2008. Alafu mimi sio mtu wa kuweka mahusiano yangu wazi sana. Yaani labda uyachokonoe mwenyewe ndio utayapata. Yeah, I think hivyo.
Sawa. Vitu ni vingi sana. Turudi kwanza kwa shemeji yetu huyu hapa sasa hivi. Tuachane na huyu. Shemeji tayari umemtambulisha, shughuli bado tunaendelea nayo, lakini pia tungetaka kufahamu labda shemeji, yani mlivyokutana ilikuwaje mpaka mkaingia kwenye ndoa?
Mimi na mume wangu tulikutana Sinza kwa kaka mmoja hivi anaitwa Lion Ink Tattoo I think. Yes, kama sijakosea jina. Nilienda kulikuwa kuna picha fulani hivi ya marehemu mama, nilikuwa nataka kumchora. Sasa wakati namuonyesha ile picha akawa amenirekodi video kwamba nimetembelewa na huyu nini na nini. Akaweka status. Baada ya kuweka status, mume wangu akaona kumbe ni marafiki na yule kaka na ana namba yake. Akamuuliza, huyu dada yuko hapo? Naomba nije nimuone. Alinionyesha message hivi, nikamuuliza huyo ni nani? Akaniambia mchezaji wa Mbeya City. Kipindi hicho alikuwa anachezea Mbeya. Nikamwambia mweupe? Mimi sipendagi wanaume weupe. Akasema wewe ngoja aje umuone. Basi akaja pale, alipokuja nikajifanya kama sijui nini kimemleta. Akasema jamani, naombeni chaji, simu yangu inakaribia kuzima chaji nini na nini. Mimi nikamwambia sasa wewe mtu unatumia macho matatu iPhone, unaombaje chaji? Mbona unaishushia hadhi hiyo simu? Yani sijui wewe. Nikamwambia come on, kwani chaji ni shilingi ngapi? Kanunue, unamiliki simu ya mamilioni afu then unaomba chaji. Acha uswahili. Basi baada ya hapo hilo ndo neno langu la mwisho, nikaondoka. Kuondoka nimekaa, akanitumia message Insta. Mbona umeondoka hujaaga? Nikamwambia kwa sababu najiandaa mimi kesho naenda Burundi.
Kuna nani huko? Sijui nilimjibu jibu gani, lakini halikuwa zuri. Basi tukapotezeana. Kaenda Burundi nikafanya mambo yangu nikarudi. Kurudi nimekaa zangu tu kama baada ya miezi miwili, mi sinaga kawaida ya kushika simu yangu hivi kuingia kuangalia status ya mtu. Basi yani huwezi amini, usiku kama saa 6 usingizi sina. Nimekaa hivi nikaangalia, nimeboeka, ngoja nione nani na nani ameposti status. Nikakuta yule yule kaka anayechora tattoo yule amemposti yule kaka. Nikamwambia hivi huyu kaka yupo? Akaniambia yupo. Nikamwambia unajua alinitafuta Instagram akanigea na namba yake, lakini sikumbuki nimemsave nani. Akaniambia anaitwa Amadi. Basi nikamcheki Insta nikamwambia mambo, akanijibu vipi umesharudi? Nikamwambia nimerudi. Nitakuona lini? Nikamwambia mimi huwezi kuniona, labda uje ule chakula ndio utaniona, kwa sababu mimi sio mtu wa kupenda sana kutoka. Basi maskini ile siku tukachati from nowhere, wallahi ladhim, Mwenyezi Mungu ndio maana saa ingine nikimtizama hivi, hata jana nimetoka kumwambia nikamwambia ukiambiwa siku ya kwanza nimekukataa, tukakaa miezi miwili hatujawahi kuongea, then from nowhere tu umekuja kuwa mume wangu, basi alhamdulillah ulishaandaliwa.
Sawa.
Mnaelewa vizuri eh? Basi katika kuongea ongea ile tukajikuta tumependana. Lakini katika ukaaji wetu alhamdulillah nimegundua naishi na mtu. Ni mtu ambaye yuko tayari haki na hapa atoe hata shilingi 10 yake ya mwisho. Sijui kama huko alikotoka alikuwa na mahusiano, anaishi vipi na watu wake, lakini kwangu mimi Saleh mdogo wangu, ngoja nikwambie kitu. Umemwona Mungu huyu?
Yes.
Watu tunadharau, lakini Mwenyezi Mungu wallahi na hapa chochote unachomwambia atakupa, ila kwa wakati anaotaka yeye, sio wakati unaotaka wewe. Mimi nilifikia kipindi naambia Mwenyezi Mungu nijalie nipate mwanaume ambaye Muislamu, hajaoa, hana mtoto. Yaani nikianza nianze naye. Yaani ni kitu ambacho hata nikikaa hivi, saa nyingine wallahi lazimu mpaka naongea chooni hadi wafanyakazi wangu wananiuliza umetuita? Najishtukia kumbe nimesikika. Yaani ni kitu ambacho nilikuwa naongea muda wowote na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu na watoto wangu wale. Nilikuwa natamani kuwa na mimi hivi nilivyo sasa hivi. Basi katika kuishi kwetu nikaja kugundua huyu ni mtu wa aina gani. Though nilikuwa sitamani kuolewa kwa sababu ya mambo mambo tu, sitaki kuongea kwa sababu yalishapita. Alafu kuna uoga pia fulani hivi. Mimi tayari nimeshatoka kwenye ndoa, bado nataka kuingia tena kwenye ndoa. Am I serious? What's new? Yaani kuna hali fulani hivi kama kichwani nilikuwa najiamini kwamba mimi naweza kuishi peke yangu na watoto wangu. Lakini narudia tena, akishaamua Mungu basi litakuwa.
Sawa. Moja kati ya comment ambazo niliwahi pia kuziona kwa sababu napitia sana kwenye comment page za udaku wapi, walisema kwamba Daesha, ndoa yako ya mwanzo ilikuwa ni ndoa ya bomani ya mkataba. Ni kweli?
Hapana.
Okay.
Ya haikuwa hivyo. Narudia tena mdogo wangu, if possible tuongelee huyu.
Huyu hapa sasa hivi.
Si vizuri kumuingiza huyu kaka wa watu kwenye haya mahojiano.
Sawa. Tukirudi kwenye huyu pia comment nyingine ambayo nimekutana nayo walisema kwamba hatujui nyuma yake, lakini wanasema kwamba wakati bado uko na mume wako huyo ndio mahusiano na huyu ulikuwa umeanza, na mara baada ya ndoa ulipostia picha nyingi za TBT ukiwa naye. Hapa pakoje hapa?
Hivi nina ujasiri gani wa kuwa ndani ya ndoa alafu tena niwe na mahusiano? Sina ujasiri huo mdogo wangu. Unajua kila mtu ana uhuru wa kuongea, kila mtu anaongea anavyotaka yeye. Lakini ndio maana mpo watu kama nyie kwa ajili ya kupata ukweli. Haijawahi kuwa hivyo.
Mimi hata leo nikimalizana na wewe nitaingia kwa mwingine kama Mwenyezi Mungu atata.
Sio kweli. Basi kwa faida ya watu ambao wanatuangalia na mashabiki zako, kwenye ndoa yako ya kwanza umetoka muda gani ndo ukaja ukaanza kuanza mahusiano na huyu? Yaani ulikaa muda gani ndo ukaanza mahusiano mapya?
Ni muda lillahi ya Mwenyezi Mungu.
Kama miaka mingapi?
Siwezi kutaja muda gani kwa sababu ngoja nikwambie, baba watoto wangu ni mtu ambaye anafanya kazi benki na ana nafasi kubwa sana kwenye hiyo benki. Hatakiwi skendo, hatakiwi vurugu vurugu, umeelewa? Kwa sababu nitakapoanza kumuingiza kwenye midomo ya watu nitamharibia kazi, na nikimharibia kazi that means nimeharibia watoto wangu maisha. So ndio maana na avoid sana issue ya kumuongelea yeye.
Yeah. Sawa. Wakati unafunga ndoa, naamini bado mna mahusiano mtu mazuri kama wazazi, mnaendelea kulea watoto. Ulimtaarifu bwana mimi nataka kufunga ndoa, labda kama ulimtaarifu majibu yake yalikuwaje?
Narudia pale pale. Naomba yeye tumweke pale. Ila alijua na alinitakia heri.
Sawa. Okay.
Na siongeagi bila evidence. Tukimaliza kipindi nitakuonyesha.
Dose. Sawa. Sawa, turudi sasa kwa shemeji yetu. Comment nadhani pia umeziona, wanasema eti shemeji yetu mdogo umeolewa na mwanaume mdogo.
Okay.
Unaliongeleaje hilo?
Hata ningeolewa na mkubwa ningeambiwa nimeolewa na mzee. Jamani, niangalie kamera ipi?
Ile pale.
Mume wangu mdogo akiwa kwenu, akiwa kwangu ni mkubwa. Kuna muda natamani nikiamka asubuhi nimwambie mume wangu shikamoo. Kwao ni mdogo kwenu, mi kwangu ni mkubwa. Msitake kuchimba tukaelezea ukubwa uko wapi. Ridhikeni na hilo.
Sawa. Kuna wengine wanasema pia kwamba kuna mtu pengine kaja kwa Esha kutaka kitu fulani, ingawa mume wako pia ni maarufu kwa sababu yupo kwenye mambo ya mipira anafahamika, lakini maybe wamesema pengine kwenda kwa Esha kuna kitu fulani anataka akiongeze. Unaambia nini wale ambao wanahisi hivyo, labda eti anataka kupata umaarufu zaidi? Nini ambacho unawaambia?
Kwanza naweza nikasema mume wangu maarufu haupendi. Na ndio maana hata wakati tuko kwenye mahusiano, yani hatujai kuposti. Sana sana watu ambao tuliwalika kwenye birthday yangu wao ndio walikuja kupost. Umeelewa vizuri eh? Umaarufu unakuja tu.
Ndio.
Kuna mtu alitegemea atakuwa maarufu kama Mandonga.
Hamna.
Ametumia njia yote.
Ala.
Ni Mungu tu ameamua sasa hivi huyu ajulikane, basi ametafutiwa njia ya yeye kujulikana. Kwa hiyo mume wangu hawezi kutumia jina langu ili yeye awe maarufu, na yule tayari ni mume wangu. Yani hata nikiwa naye, yani hata kama, yani sijui nieleze vipi jamani. Yani unajua kuna maneno mengine yanachosha Saleh mdogo wangu eh. Ya, kwa sababu achana na umaarufu, mimi mpaka watu wanasema akakufuata kwa sababu ya hela. Lakini nakwambia ukweli mdogo wangu, mimi mume wangu sasa hivi ana hela kunizidi. Kwa sababu kumbuka amesajiliwa juzi na hajasajiliwa mwaka, amesajiliwa miaka almost 3. Wewe unajua amelipwa shilingi ngapi ya signing fee tu?
Hatujui.
Jamani tunaongelea Singida Big Star, Big Star. Unajua kwa mwezi anachukua shilingi ngapi?
Hatujui.
Wewe unajua yule mechi akicheza kwenye bonus anapewa shilingi ngapi?
Hatujui.
Sasa vipi mtu umuongelee mtu na wakati humjui?
Kaingia kwenye ulimwengu wa kina Esha sasa. Lazima ukielewe.
Sasa mimi sio maisha hayo na watu wananijua. Mimi sio mtu wa kupenda kuongea ongea sana. Saleh, hata hizi interview ongea mwenyewe, wewe umeanza kunitafuta lini mpaka leo unanipata?
Yaani mpaka nikawa nimekata tamaa zaidi ya wiki 3.
Mimi sio mtu wa kukaa kuongea. Sasa siwezi kuwazuia wao kuongea. Acha waongee. Lakini I think instead ya kukaa ukamwongelea mtu vibaya, ni heri ukamwombea dua Mwenyezi Mungu amvushe kwa lolote baya ambalo linamkaribia. I wish tungekuwa tuna mioyo ya aina hiyo. Lakini tupo kila siku kuombeana mabaya, kumfanya mtu aonekane mbaya, kumfanya mtu adharaulike. Mtu unayemwombea mwenzako mabaya, mabaya hayawezi kutoka kwako.
Okay. Hivi yeye ameshawahi kufunga ndoa au ni ndoa yake ya mwanzo na ana watoto au kama hana nao?
Ndio mara ya kwanza.
Na watoto? Hana. Inshallah utamzalia wewe.
Hana. Mimi sijui kama ana watoto mume wangu.
Kama nao waje. Lakini mimi sijawahi kusikia wala kuona wala hajawahi kuniambia. Na inshallah panapo hai. Basi.
Ulivyotambulishwa ukweni vipi? Alipokupeleka kwao?
Mamake ni mtu peace sana. Mashallah. Ndugu zake naona wako sawa. Yeah.
Sawa. Unajua kuna kasumba ambazo zinakuwa zinatokea kwenye mitandao zinaongeleka kwamba pengine alikuwa siku zote yupo, watu wamemuona tu mchezaji wa Mbeya City, mchezaji lakini sasa amefika kwenye mikono ya Esha. Sawa, pengine kuna wadada ambao tayari nao watataka kuona Esha kafata nini na mimi nataka kukiona kilichopo. Maybe wale wadada ambao wana plani ama pia wameshaanza. DM hazijaanza kweli kumdm?
Sijui kwa sababu mimi huwa sipendi kufuatilia simu ya mtu.
Lakini kama watakuwepo kutaka kufanya chochote kile, na kipi cha kuzungumza nao, kwa sababu ile ni halali yako tayari kama ambavyo umemsave.
Umeangalia tena nilivyomsave.
My halali.
Mtoto mbea huyu. Yaani nikwambie kitu mdogo wangu. Ndoa yangu nimemkabidhi Mwenyezi Mungu. Yeye ndo ataamua hii ndoa iwe ya aina gani. Kwa sababu mimi ni mtu wa kuamini lolote linalotokea si kwa matakwa ya sisi binadamu, ni matakwa ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Siwezi ongea lolote kwa sababu mahusiano ni kama bahari. Utazuia kokobichi kumbe watu wanaogelea kangani. Umeelewa vizuri eh? Mimi kikubwa naomba Mwenyezi Mungu iwe ndoa ya heri, isiwe na mikwaruzano. Mwenyezi Mungu atujalie tu tuishi kwa amani.
Sawa. Daisha, ushai kuumizwa na mtu wako karibu sana? Kukuumiza labda rafiki yako, yani ulimshiba afu akakuumiza.
Yes.
Ilikuwa ni mwaka gani na alikuumiza kwenye kitu gani?
Nimeumizwa mara nyingi. Ila tuishie tu hapo, ila nimeumizwa haswa.
Umeumizwa haswa.
Haswa, na ndio maana nikikwambia wewe ingia kwenye Instagram yangu, tafuta rafiki yangu huwezi mpata.
Okay.
Mimi nimekuwa mtu wa kuishi mwenyewe sana. Na ndio maana nasema sio mtu wa kuongea, lakini siku nikiufungua mdomo nikaongea, mdogo wangu hautofanya interview mwezi mzima. Yaani utakuwa una
nachukua tunapandisha
episode 1, 2, 3, 4. Kuna vitu ambavyo vimetokea kwenye maisha yangu sijawahi kujua kama kuna binadamu anapitia hayo. So kuumizwa, nimeumizwa.
Umeumizwa sana.
Vibaya mno.
Daisha, wewe ni kioo cha jamii. Kuna mashabiki, kuna watu wanakuangalia. Hatutaki tutaje ni nani alikuumiza ama nani alifanya hivi, lakini ungeweza kutuambia kile ambacho kiliwahi kukuumiza kimoja tu, ili watu pia iwe funzo, kwa sababu utapozungumza wewe utawasaidia wengi sana ambao wanakuangalia wapo nyuma yako.
Sitaki kuizungumzia kwa sababu inaniumiza mpaka sasa. Iache ipite. Ila mimi ni mtu ambaye niko very strong. Na Saleh mpaka nikisema mimi basi ujue nimemaanisha.
Kweli?
Mimi navumilia sana.
Sawa, Daisha, umetuambia kwamba ndoa imepita, lakini pia kuna sherehe. Mwezi wa ngapi tutegemee sherehe ambayo itafanyika na wapi?
Mungu akipenda after Ramadan. Rasmi nahisi ndio vitaanza vikao, lakini ni mwezi wa 7 panapo uhai. Na wewe utakuwa mwanakamati.
Haina shida, limeisha hilo. Kamati ya vinywaji mimi nasimama.
Ulinzi.
Ulinzi, basi ulinzi sawa. Kuna vitu gani kabisa ni ile katokea tu pap mama wako hapa. Yaani hivyo ndio unavipenda yani. Yaani katokea tu umefungulia mlango.
Napenda lips zake nzuri Alafu akichekaga hivi ana mwanya fulani kwa hapa.
Ndio.
Yaani nampenda tu. Sijui hata bwana mimi nampenda. Nampenda tu.
Unampenda tu.
Alhamdulillah nampenda.
Okay.
Sana.
Sana. Akirudi nyumbani waga anapenda nini akirudi nyumbani?
Cha kwanza hapendi kupikiwa na mtu yoyote. Hata awe mbali, akitaka kula chakula kizuri atakwambia mimi leo labda tukanywe supu hiki, si hujapika wewe. Kwa hiyo yani akirudi nyumbani cha kwanza ni chakula. Na uwezi amini chakula anachopenda ni chakula cha kijinga sana, na ndio amenifanya na mimi napenda mno hicho chakula.
Ndio.
Ugali miguu ya kuku.
Ndio anapenda.
Namwambia wewe, mimi mke wako mpishi, napika kila kitu. Kweli wewe unataka ugali na miguu ya kuku? Ndio kitu na enjoy.
Okay. Daishe, ndoa ilikuwa ni asiri sana, tumeshtuka tu. Hakuna hata star mmoja wala marafiki zako ambao tunaona mnafanya nao kazi pamoja ambao wamehudhuria.
Nisikilize mdogo wangu. Ndoa ya Kiislamu kama sitakosea, pale unapoiwekania na ikapatikana nafasi ya kuifunga basi ifungishe.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu yeye kumbuka alikuwa anatakiwa kuondoka. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Akasema kabisa, sitaki kuondoka nikakuacha wewe kama mchumba. Nataka niondoke nikikuacha wewe ni mke wangu, ndio nafsi yangu itatulia.
Okay.
Nikamwambia vipi sherehe, mimi na watu. Akamwambia sherehe tutafanya mke wangu, tuhalalishe.
Kahalalisha.
Pia kulikuwa na uoga, unajua kunapokuwa na jambo la heri, fitna haikosekani. Kwa sasa hivi hata tukisema sherehe mwezi wa 7, hata ulete fitna tayari ndoa
ishapita. Okay.
Kwa ndio maana hata nyie tuliwaficha.
Hivi umemzidi miaka mingapi?
Kumzidi nimemzidi, lakini sio hivyo watu wanavyohisi.
Haijapita miaka 5. Hujamzidi miaka 5?
Imepita.
Imepita? 7?
Bado.
Haijafika. Basi 6. Takuwa umemzidi miaka 6.
Sijasema. Acha umbea.
Sawa. Daishe.
Hivi mapenzi yana miaka?
Hayana miaka.
Mbona watu wazima wababu wakioa wasichana wadogo hamwatafuti? Kwamba bwana tunasikia wewe umeoa mtoto mdogo, vipi inakuwaje? Lakini sisi
Daishe, tuweke sawa hapa ili swali nijibu, ambapo wanasema kwamba wakati unaanza mahusiano yako haya upo bado kwenye mahusiano. Hebu tuambie, umetoka kwenye ndoa yako miaka mingapi ndio ukaanza kukutana na huyu? Ile real kabisa.
Saleh mdogo wangu. Kama mimi kweli nilikuwa kwenye mahusiano na nikawa ndani tena nina mahusiano mpaka nakuja kuolewa, yani that means niko kwenye mahusiano. Hivi ni mwanaume gani anaweza kukubali hivyo? Mimi sipo kwenye mahusiano na baba watoto wangu muda. Muda.
Miaka mingapi?
Inaweza ikafika hata 3 ama 4.
Okay, sawa.
Wewe panachimbika.
Sawa. Cha mwisho cha kumalizia, unamwambiaje mume wako mpendwa?
Nampenda na pia namshukuru kwa kunichagua. Namuombea Mwenyezi Mungu amfungulie milango yake ya riziki kwenye kazi yake mpya, asibadilike. Amadi yule ninayemjua ndio awe huyo huyo siku zote, na pia amwepushe na tamaa. Ya, ila nampenda sana sana sana. The way ananipenda na mimi nampenda hivyo hivyo. The way anapenda watoto wangu na mimi nampenda. Yani ana upendo ambao siwezi kuuelezea, na Mwenyezi Mungu amjalie, na sio kwamba ananiektea, kwa sababu kwa kipindi ambacho nimekaa naye na mpaka sasa ingekuwa naona kuna mabadiliko, lakini ni yule yule. Kama akiamka asubuhi ataanza kwanza kuvua viatu ndo apige mswaki, basi ni kila siku yuko hivyo hivyo. Kwa na nyie pia mtuombee, na pia wengine tujifunze kuombeana, kwa sababu hakuna jambo zuri kama unapofanya jambo la heri alafu watu wakakuombea.
Tunaombea.
Sasa kwa sisi baadhi yetu, ukifanya jambo la heri unasemwa, ukifanya jambo baya unasemwa. Sasa unajiuliza, mbona unaniattack, nifanye nini? Mwisho wa siku unamwachia tu Mwenyezi Mungu, maisha yangu yako juu yako, amua mwenyewe kufanya.
Eti?
Walai, mi kama sio Mungu nisingefika hapa mdogo wangu.
Sasa.
Napitia mengi mno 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 mno, kuanzia kwenye biashara, maisha yangu hivyo.
Mimi nikushukuru kwa muda wako, tukutane baada ya Ramadhan, tufurahike pamoja, tusherehekee harusi. Wale ambao hamkupata mwaliko, mlisema bwana harusi imefanywa siri, basi jiandaeni kupokea kadi. Hii ni Dozi ya Bonatv, mimi naitwa Saleh Bona, nyuma kamera yuko Maestro Lens.